Nipo hapa nje ya shule ya St. Constantine iliyopo mkoani Arusha, ambapo siku kadhaa zilizopita ilionekana video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana ambaye anaendesha pikipiki akiwa na mkaba pamoja na kumuibia mtu katika eneo hili.
Huyu si nani huyu?
Barabara hii ya Arusha Airport pamoja na barabara ya Kwa Mawala siku za hivi karibuni zimetajwa kama njia ambazo vijana wengi ambao wanaiba kwa kutumia pikipiki wamekuwa wakizitumia hasa katika kuwapora watu mbalimbali.
Hilo nilimuona mdada akivamiwa na madereva toyo ikipita barabarani na kukabwa ule mdada, lakini baadaye alikimbia akaingia Konstantini pale shuleni. Baada ya kuingia shuleni, ule mlinzi akatoka na majabali kuwapiga watu na majabali, wakakimbia madereva toyo.
Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika eneo hili na imezungumza na baadhi ya waendesha pikipiki ambao wamezungumzia jinsi ambavyo wamekuwa wakikutana na kero mbalimbali kutokana na uhalifu huu ambao umekuwa ukikithiri hapa mkoani Arusha, ambapo siku za hivi karibuni kuna matukio mbalimbali yameripotiwa ya vijana ambao wameuawa mara baada ya kuwakwapua watu, na moja ya tukio ambalo onekana kutrend ni lile ambalo walichoma pikipiki pamoja na kuwachoma watu eneo la Mnara Saa hapa mkoani Arusha. Lakini tukio lingine ni lile la kijana wa pikipiki ambaye alikuwa akitaka kuwapora watu katika eneo la Friends Corner, ambapo ilipelekea pikipiki yake kuchomwa, lakini yeye aliamua kukimbia baada ya watu kumkimbiza wakitaka kumkamata mara baada ya kutaka kuwapora watu ambao walikuwa na simu katika eneo lile.
Mimi napaki hapa TANAPA Helikota, naitwa Felix Fenekas.
Okay, unapaki hapa TANAPA. TANAPA ni katikati ya barabara ya Kwa Mawala, lakini pia ni karibu na eneo la shule ya St. Constantine.
Sawa.
Hebu ieleze hiyo.
Ni sawa, hii sehemu ni karibu sana barabara ya Mawala na Konstantini, lakini sasa kwenye hii barabara imetokea matukio ya ajabu ya watu kuibiwa simu, kukabwa, sana sana madereva toya ambao wanatembea na pikipiki ambao hazina namba, ambao wanatuharibia hata na sisi kazi. Sababu pikipiki haina namba inatembea mpaka usiku saa 3, saa 4 mpaka inakesha. Maana wanazuru watu. Serikali jitahidi labda kufuatilia namba pikipiki ambazo zinatembea bila namba ili waweze kuwazuia watu ndio wanafanya uhalifu. Hiyo ilionekana kwenye mtandao, ni sawa. Ndio hapa hapa karibu mahali tumekaa, karibu na Konstantina, TANAPA ni karibu sana, ambao karibia mita 200. Na maana sasa matukio katika eneo hili yanatokea sana. Sio kwamba ni kwa mara moja, hapana, ni kwa mara nyingi sana matukio yakitokea, na bado tunaona serikali ifuatilie kwa sababu watu wanakuja kufanya tena pale pale mahali wanapofanyia matukio yao kwenye hizo njia. Hilo nilimuona mdada akivamiwa na madereva toyo ikipita barabarani na kukabwa ule mdada, lakini baadaye alikimbia akaingia Konstantini pale shuleni. Baada ya kuingia shuleni, ule mlinzi akatoka na majabali kuwapiga watu na majabali, wakakimbia madereva toyo. Inatokea kwa sababu kwanza watu wengi hawapiti hizi barabara kwa mguu, wanapita na usafiri, na ni pori ambao ukitoka hapa mpaka barabara ya bypass huwezi kukutana na watembea kwa miguu mara kwa mara, utakutana magari na pikipiki. Maana sasa watu wanafanya uhalifu katika njia hizi kwa sababu wanajua hamna ulinzi wowote, hamna jamu ya watu, hamna msongamano, ndio hivyo wanafanya uhalifu. Labda serikali jitahidi kuweka ulinzi kwenye barabara ya Mawala, barabara ya kwenda airport, barabara ya Tanga General, barabara ya Ndorobo. Zote hizo barabara zina matukio mabaya ambao zinatokea wizi. Hata na sisi dereva tu muda mwingine tunakabwa na abiria zetu, unakuta unatekwa na pikipiki haina namba, watu wamejifunga, wana mapanga, na utalazimika utoe ulichonacho na dereva na nini na abiria ili muweze kupona. Lakini mpaka mnakabwa, mnatolewa hivyo vitu, hamna msaada wote, hata mtembea kwa mguu huwezi kumuona. Inaonekana ni mpya kwa sababu pikipiki ikiwa iko ndani ya miezi 6, miezi 5, 4, pikipiki inakuwa bado ni mpya. Lakini kwa serikali pikipiki inatakiwa ambayo ina namba itembee ndani ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja iwe imeisha ekewa namba. Lakini hizi pikipiki zinaenda mpaka zinachoka, hazina namba, zinatembea chechesi namba. Sana sana vijana ni wapa hapa Arusha.
Mimi naitwa Priscus, napaki kati ya mabarabara ya Mawala hapa Na karibu na jengo kuu la Mall ambaye ni supermarket na jengo kuu la TANAPA hapa katika hifadhi kuu ya Tanzania. Tuko kwa hapa hivi tunapiga mbishe, kuna vijana wauni wauni wanapita kwa sababu hizi barabara sometimes kama barabara ya kwa Mawala. Unaweza kuta kama barabara ya kwa Mawala sometimes unakuta watu hamna jamu, kuta watu wanatembea kwa miguu, labda ametoka kwenye harakati zake za hapa na pale, wadada labda ametoka hapo Mall tembea tembea. Sasa machali unakuta machali wamebebana, machali wawili au watatu wanampitia. Sometime wanaweza kumkwapua simu au sometime wanampiga mapanga. Unakuta kama kuna dada mmoja hii majuzi juzi tu hapo chini hapo alikuwa anatembea zake kwa mguu, mara machali akapita. Dada alikuwa ametoka kwenye ATM, sio alijuaje bana. Pita akakutana naye hapo, akamkata panga la mgongoni, wakamsukuma kwenye mtaro, wakachukua hela kwenye, so mama wanapenda kuhifadhi hifadhi kwenye brazia huko. Toa milioni 1, simu ikaondoka. Basi. Haya, mwingine alikuwa anatoka kanisani hapa Burka. Mama amesimama pale, sio alikuwa anatafuta namba kwenye simu. Chali akatokeza, wakasimama kama wanamtarget. Mara mama haelewi hili wala lile. Mara simu ikachukuliwa. Chali akatembea, tukajaribu kukimbia nao, tukashindwa kuelewa kwa sababu hawakutoa kupiga kelele. Si kuja kusanuka kwamba yani ni mama ameibiwa, anakuja njooni jamani nisaidieni. Kuja kuangalia machali ameshapanda bike, imetembea. Tukaanza nao. Hatukujua wameishikilia St. Constantine kwenye barabara ya Tanga General au walinyosha, hatukuwaona. Lakini kwa kweli vijana hawa wamekuwa kero kwetu kwamba yani wanasababisha kazi yetu inaonekana sasa sio kazi tena, imekuwa kazi ya ukibaka. Kwa hiyo hata watu wengine wanakuwa wanaogopa hata sometimes kupanda pikipiki, wanajua wakipanda pikipiki wanaenda kukabwa. Kwa kweli tunajisikia vibaya sana kwenye vijana kama hawa wanaofanya matukio ya ajabu. Si kitu ambacho tulikuwa tunaomba jeshi la polisi waweze kushughulika na wale vijana ambao wana plate number za ambazo hazijulikani, kwa sababu kuna yani ukijaribu kuangalia kama tunavyotembea barabarani, pikipiki nyingi hazina plate, usajili, pikipiki ambazo plate number zake hazieleweki. Kuna ambazo yani wanatembea na chassis number, pikipiki unakuta sio mpya lakini ina chassis number. Unajiuliza kwa nini pikipiki sio mpya alafu ina chassis number. Sometime mpaka usiku, sababu wanavyosema labda mwisho wa chassis number saa 12. Sasa unakuta mpaka saa 3 bike iko barabarani napiga kazi. Alafu ukiangalia vijana wenyewe unakuta ni hawa wauni wauni. Unakuta pikipiki imetoka na kila kitu chake. Mwisho wa siku unakuta pikipiki imeondolewa carrier hii ya nyuma, unakuta inaondolewa kabisa carrier, unakuta imechinjwa chinjwa, imetolewa taa, imewekwa vitaa vya ajabu ajabu, vi spotlight, sometimes vinatukera barabarani. Haya, unakuta sasa tulikuwa tunaomba jeshi la polisi waweze kushughulika na hao machali ambao wanafunga plate number ambazo hazieleweki. Unakuta pikipiki plate number inayo lakini haipo, wameweka chassis number. Kwa hiyo ndio hizo nyingi zinazowekwa chassis number ndio hasa zinazofanya uhalifu katika sehemu mbalimbali, ili angalau wakishamwibia mtu hauwezi kusoma namba ujue kwamba hii ni pikipiki gani, ina usajili gani. Kwa hiyo jeshi la polisi litusaidie waweze kushughulika nao.
Naitwa Jessica, nafanya shughuli ya saluni hapa kwenye barabara ya Mawala. Hiyo siku ilikuwa mdada mmoja ametokea huku chini Mawala. Sasa alipofika maeneo kwenye hiyo miti hapo hivi, kuna bodaboda wakawa wamepita wamebebana. Walipofika ni kama wameenda wakageuza, yani kama walikuwa wanaangalia ramani. Ilikuwa mida ya saa 11 jioni. Wakati anarudi alipofika hapa hivi, akawa anamgusa kwa nyuma begani. Kwa hiyo si tulijua labda ni mtu anamsemesha. Lakini tukashangaa tu ni amekwapua simu alafu yule mwenzake akakimbiza pikipiki wakaondoka. Kwa hiyo namna ya kuwasaidia ilishindikana, maana walishakuwa wamepotelea mbali, alafu tulikuwa tumekaa tu mazingira ambayo huwezi msaidia mtu. Inaleta changamoto, maana kazi zetu hazitabiriki ni muda gani mnatoka au muda gani unaingia. Kwa hiyo inapofikia swala la kwamba mnachelewa kutoka, inabidi sasa ukanseli hata ratiba za kazi, maana ukichelewa kuna lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo inatupa hofu pia maeneo ya kazi.
Kwa majina kwamba naitwa Rama. Hii hali ya vijana kuiba kutumia pikipiki ni hali ambayo inatokea mara kwa mara. Kwa hiyo sana sana labda majira ya jioni msongamano wa watu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo labda wanaweza wakapakezana wawili au watatu. Katika kupakezana kule wanasoma ramani. Nasoma ramani, mtu anaweza akaa na simu, ana pocha, wanamtegea, wajifanya kama anashuka au mmoja anaweza kama akashuka Akatembea akapora pikipiki, akapora simu, akapora mkoba na mwisho wa siku akakimbia. Kwa hiyo ni changamoto sana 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 katika mazingira kama haya. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa wanaumizwa.
Ulishawahi kushuhudia mtu akiwa anaibiwa au kupata malalamiko ya mtu kuibiwa kwenye hii barabara?
Kwenye barabara nishashuhudia pia na nishapata malalamiko sana, maana kuna wengine labda ni watu wetu wa karibu sana ambao labda wanazungumza na simu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaporwa na mwisho wa siku inabakia tu ni kulia na kujilaumu katika nafsi zao. Kwa hiyo kwa mfano kama masiku sio mengi, kuna rafiki yangu mpendwa kabisa alishambuliwa katika tukio kama hilo hapa hapa barabara Mawala. Alikuwa anashuka hivi kama anaelekea vile Ola City, ghafla pikipiki ikatokea nyuma, ilikuwa na vijana wawili wakamkaba na kumpora na kumuumiza na silaha kali kama vile mapanga na kumuumiza sana kwa na kumpora kitu. Kwa hiyo hii hali inasababisha sana ukosefu wa amani katika mazingira kama.
Kwa majina naitwa Dennis, ni mkazi wa hapa Arusha mjini na pia ni mtumiaji wa barabara hii ya Kisongo kwenda kuelekea uwanja wa ndege. Tunasikitishwa na jambo kubwa la vijana wa bodaboda ambao wamekuwa tatizo na tishio kubwa kuhatarisha maisha ya mama zetu ambao ni watumiaji wa barabara hii, ambao imekuwa kwa kila siku wamekuwa wakiwaonea mama zetu wanapita, alafu barabara hii ukizingatia haina mkusanyiko wa watu wengi wanaopita kwa miguu, ndio maana bodaboda hao wametumia nafasi hiyo kuitumia kama vile ni njia ambayo inakuwa kufanyia matukio ya ajabu ambayo imekuwa ni hatarishi. Tuna sasa sijui serikali itatusaidiaje ili kuweza kutokomeza hichi kitu kwa ukanda huu, kwa sababu kutoka pale mall na nili ile inaitwaje mall pale mpaka Kisongo ukiangalia ni distance kubwa ambao ukimfanyia mtu tukio la ajabu ni ngumu sana kupata msaada wa karibu kulingana na mazingira ya hapa aliko. Kwa hiyo ombi langu mimi ni serikali kuangalia namna ya kutusaidia ili eneo ili kuweza kudhibiti tatizo la bodaboda ambalo limekuwa likiwaathiri sana watu wengi ikiwemo wakina mama ambao wanakuwa wanatumia barabara hii. Ndo hapo tunapoona kwamba ni tukiachana na ili eneo labda kuna sehemu za nyuma au za mbele kuna watu wengi wanaumia, wanapata matatizo kama haya, lakini tunashindwa kutambua. Lakini inatokea bahati mbaya kama eneo kama hili lenye kamera mtu tumeweza kuona na kutambua kwamba kuna watu wanapata madhara kama hayo.